Mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kwa yeye ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, alafu comment, like na ushare ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Na vile vile kama ambavyo ni ada na sheria ni kuhakikisha na kuletea karibu yale matukio yote na habari zote ambazo zina trend kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo inamhusu bidada Zuchu ambaye ni msanii mpya kutoka lebo ya WCB na ambaye ameonekana akifanya vizuri katika lebo hiyo, japokuwa hana muda mrefu tangu amesajiliwa kwenye lebo ya WCB. Lakini sio Zuchu peke yake, yupo Diamond Platnumz ambaye ni msanii na mkurugenzi wa Wasafi. Sasa unajua ni nini ambacho kinaendelea kati yao? Mimi nikukumbushe, subscribe kisha ukae nami mwanzo mpaka mwisho na tuendelee na habari. Mpenzi mtazamaji, kumekuwa na maneno mengi yakiongelewa mtandaoni kwamba Zuchu anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz tangu Diamond alipomsajili kwenye lebo yake. Sasa maneno yamezidi kuwa ni mengi eh? Zuchu akaamua bora nivunje ukimya na kusema kile ambacho kimempeleka WCB, na haya ameweza kuyasema kupitia interview ambayo ameweza kuifanya na Radio Times FM na kusema kwamba sikwenda kwa Diamond kujibebisha, nilifuata kipaji changu na hajawahi kunivunjia heshima. Yaani yale maneno ambayo watu walikuwa wanasema Zuchu anatoka na Diamond Platnumz. Haya sasa mwenyewe Zuchu ameweza kukanusha kwamba sio kweli, lakini Zuchu hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba na kuhusu marafiki na watu wa karibu, mimi sio mtu wa marafiki na nilionao hawazidi wawili. Kwa hiyo mimi mtu akiwa karibu na mimi zaidi anakuwa familia yangu, na hayo ndio malezi yangu yote ambayo nimelelewa hivyo. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia kile ambacho Zuchu ameweza kukisema kupitia interview ambayo ameifanya kwa kukanusha kwamba yeye hayupo kimapenzi na Diamond Platnumz. Kwa Diamond amefuata kipaji, lakini pia hana marafiki na alokuwa nao hawazidi wawili. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, una kipi cha kusema kuhusu Zuchu? Usisahau kudropsha comment zako hapo chini. Pia nikukumbushe, kama bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha like, share na kucomment. Asante, na utakuwa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.